Alhadhar min akhdhi ad-din min at-tawasul al-ijtimai biduni nadharin ila ma huwa asahhu minhu, KUJIHADHARI kuchukua dini kutoka katika mitandao ya kijamii, isipokuwa mtu achukue katika sehemu ambazo ni sahihi zaidi. Usichukue tu kila kinachotumwa, usiingie katika kila grupu kuhusiana na dini, usiingie katika kila mauke kuhusiana na dini. Lazima uwe makini na uangalie sahihi, kwa sababu kile utakachokuwa unachukua ndio dini yenyewe. Sababu ni elimu. Unaweza ukaingia katika website za mahizbi, website ambazo ukiandika swali fulani ndio zinakuwa za kwanza kutokea, lakini wasimamizi wake wamepinga. Lakini vile vile usije ukaingia katika group za wasiokuwa masalafi, usiingie katika group za watu wa bid'a, usiingie katika group za mahizbi. Hili lazima utahadhari nalo, kwa sababu utakachokichukua ndio dini. Kama ndio dini, unaweza ukachukua dini sio kwa sawa sawa. Kwa hiyo lazima uwe na hadhari kuchukua dini yako katika sehemu zisizokuwa sawa sawa, bali ingia katika sehemu ambazo ni sahihi zaidi. Qala Ibn Sirin, amesema Ibn Sirin, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, katika hii elimu ndio dini yenyewe, angalieni ni kwa nani mnachukua dini yenu. Kwa lazima mtu awe na intiqaa kwenye kuchukua dini yake. Lazima mtu afanye umuhimu mkubwa kuangalia wapi dini yake achukue. Hatua tuliyofikia leo, watu waliokuwa wengi wanachukua zaidi dini yao kutoka katika mitandao ya kijamii. Kuna watu hata kusoma hawataki, kuna watu kaa darasani hawakai, kuna watu kaa mbele za mashehe hawataki. Wao wamefungulia simu na msikiti ni kheri, lakini haitoshi. Lakini vile vile ahiana mtu anakuwa anaingia katika grupu za watu wasiokuwa sawasawa. Hii ni hatari nyingine, hilo ni baya. Unachokifanya kule ni dini yako, kwa lazima uangalie unachukua wapi, usijiingilie tu. Kwa watu wana hadhari kuhusiana